Umesikia? Kitu kinachowapa pole ni hiki.
Hiki.
Mimi kushughulika na hayo siponi. Siponi. Ile kumbuka sasa hivi mimi nimenyooka. Mimi nimenyooka, mimi sasa hivi sitaki watu, mimi sitaki watu. Sitaki serikali mimi sasa hivi, sitaki. Mimi nawaomba sasa hivi. Nimenyooka, nimeshika adabu. Na hapo mtu ashika adabu, napo tu tu. Napo tumuone ni adui. Hey!
Hata amenyooka nawaomba.
Basi kosa langu ni kuishi tu duniani. Pogo ndo kosa langu sasa. Ila ahadi yangu ni hii. Kama leo lugha nimeongea bila hekima, nitaingia kwenye chumba. Nitamwomba Mungu anipe hekima. Nitarudi tena. Nitaongea kwa hekima kuliko hii. Ila ifahamike, hekima huchukia uovu. Ijulikane hekima hulia. Hulia kwenye njia panda. Hebu soma, isome hekima, isome. Isome. Namna wale shuti weka vizuri. Kwa hiyo nitakuja na hekima kuliko hii. Mithali 8, isome hekima. Wewe kaa tu sehemu moja. Siwezi kunifuata kila ninakokwenda. Nikienda nitarudi, picha itakaa.
Sina watu.
Bwana asifiwe. Soma Mithali.
Mithali sura ya 8 mstari wa kwanza anasema, je, hekima halii?
Ehe. Hekima halii?
Ufahamu hatoi sauti yake?
Ndio.
Juu ya mahali palipoinuka, karibu na njia, penye njia panda, ndipo asimamapo, karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele, enyi watu, nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga, fahamuni werevu.
Unamsikia nani anayepiga kelele?
Hekima.
Anawaita watu wengi, enyi wajinga, unatukana matusi.
Hekima.
Una hekima. Huyo ndio hekima sasa hapo. Huyo ndio hekima hapo. Hupiga kelele. Sio hekima ya wazungu wanayosema hekima kunyamaza kimya wakati kuna watu ambao ungeweza kuwasaidia kwa kinywa chako na neno la Mungu au maneno ndio upanga wa roho, silaha za vita. Na mcha Mungu hujenga ufalme wa Mungu kwa njia kuu moja ya neno la Mungu. Kwa maneno ulimwengu uliharibika. Kwa maneno ulimwengu na maisha yako umeacha ukahaba kwa maneno niliyosimama hapa. Nikapiga kelele, nikakwambia hii ni tabia itakayoleta madhara kwa maisha yako. Umeacha ujambazi, umeacha wizi kwa maneno tu niliyopiga hapa. Sikuwa na fimbo, sikuwa na minyororo, sikuwa na gereza, niliongea maneno tu. Ukaacha ulevi, ukaacha bangi, ukaacha ukahaba, ukaacha matendo mabaya. Maneno yale yale yaliyoachisha pombe, yaliyokuachisha wizi, ni maneno yale yale yatakayokwenda kumhurumia masikini, kumtoa aliyefungwa, kumfungua aliyefungwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ndio inawezekana leo sijaongea kwa hekima. Leo sijaongea kwa nini? Kwa sababu hekima yenyewe sina yani. Mimi nilionayo hekima ni hii iliyo kwenye Biblia, ambayo hekima hainyamazi. Hekima inalia kwenye njia panda na kwenye vilima, sehemu ya juu kwenye mitandao. Hekima huenda pale sehemu ya juu inalia pale, inasema enyi wajinga. Mimi sina hekima ya wazungu, nina hii hapa inayolia, inayopiga kelele, inayosimama njia panda. Mimi ndio niliyo nayo. Sasa hivi nimenyooka, wataikubali au eh? Sasa hivi nimeshika adabu, nimeshika adabu. Pole. Mungwana. Kweli bado sina hekima. Yaani kutokuwa na hekima ni kutetea tu mtu atakayeonewa, ndio kukosa hekima.
Fuata yako, shika yako, wewe si unakula na familia yako, wewe si unakula na mke wako. Usituchangishe tena. Kwani tulikuchangisha na mwenye moyo mbaya wewe? Unamtesa mke wako. Tulikutana watu wazima. Alikuwa na kwao, nilikuwa na kwetu. Nikija kufa tarudi kwao. Nikija kufa nitarudi kwetu. Ila tulikutana ili tutimize ambacho kwacho tulitakiwa kuishi. Haleluya. Na kile kilichotukutanisha hakuna tatizo lolote kikitwa maisha. Hakuna tatizo lolote. Lakini inawezekana mbele tunapokwenda machozi yatakoma. Nitoeni kwa ushuhuda na kwa kuichunguza dawa ya mtu usiyemjua na kutafuta kumsaidia mtu. Lieni sana. Tafuteni kile. Mimi nikwambie, nakwambia kabisa. Mlikuwa mnakuja kuniona, si ndio? Pale ndio nipo experience. Mtu akiwa kwenye tatizo anahitaji nini? Mlikuwa mnakuja kuniona. Wengine mnalia. Mnalia. Wengine mmechanganyikiwa. Yaani baba, yani wakakuweke wewe. My dear, ningekuwa na nguvu ya kuvunja ile senyenge, nikukurukia na kung'ata meno kama zombi wale wa kina Mode. Ningekung'ata meno ya shavu, nikatoa shavu nikayaacha meno peke yake hapa nje, ukawa kama zombi wa Mode. Wale wanaosema Mode aliyesema aliwaambia wazungu ni mazombi. For sure. Wewe kuja kuniona pale. Wewe kuja kuniona pale. Ulikuwa unafanya vizuri, kwa inatia moyo. Ila nilichokuwa nahitaji kwako sio yale maneno ya baba, tunaendelea kupambana, sitaiacha imani. Ulisema zawadi pekee ambayo tutakuachia tumshike Mungu wako. Na nitamshika Mungu wako, sitamwacha. Pumbavu.
Unatuona tuzombi.
Pumbavu.
Asante Senyenge, kumbe.
Asante, ulimshika Mungu wangu, lakini mimi niko mle kwa ajili yako wewe. Niko mle kwa sababu yako wewe. Lazima na wewe utafute njia uzunguke mlango wa pili, usiponiokoa tuwe wote kule. Dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Na kwa sababu hiyo watu wabaya, hebu ngoja niwasome kwenye Ayubu 1 hapa. Niwasome. Leo tunasoma mpaka tumeacha na somo tulilotaka kusoma.
Twende tu.
Tutakuja kulipata mbele. Ayubu 1. Usikie kwa kufuata fuata kesi sio musu.
Tumeshika mfumo hatuachi baba.
Mstari wa 14, 1:14.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia.
Watu gani?
Waseba wakawashambulia.
Ni mapepo ya mbinguni. Waseba wakafanyaje?
Wakawachukua wakaenda nao. Na wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Hebu ishi hapo. Tuishi hapo. Tuache moto wa mbinguni ulivyoshuka, tuache upepo ulivyoangusha nyumba. Waseba. Ayubu alikosana nini na Waseba? Alikosana nini? Jibu ni hili. Uchaji wa Ayubu ulienea kwa watu mbalimbali. Katika miji yote tayari walikuwepo watu walio tayari kwamba yani kuna siku nitamkuta baya. Kuna siku kwa hiyo ulipotokea mlango wa kumshambulia Ayubu, ambao Mungu alitoa mkono wake wa ulinzi kwa Ayubu, alitoa mkono wake wa ulinzi, Waseba waliingia moja kwa moja. Sio watu waliosukumwa na upepo wasioujua, ni watu mpaka watu wanakuja kuvamia, wamerushwa na upepo mpaka kufika pale, wamerushwa na kisa. Yaani kuna vitu fulani, kuna hali fulani wanazo. Na ukumbuka Ayubu alikuwa ni mtu mwenye ulinzi imara, tajiri, mwenye mamlaka kubwa, mwenye uwezo mkubwa. Kwa tayari ule uchaji wake ilishakuwa chuki kwa watu.
Wakachukua vile vitu, wakaua na watu wake. Akali akisema, ikaja habari nyingine. Mimi tu kuleta habari. Akija akali akisema, ikaja habari nyingine.